Changamoto ya maji ni kitu ambacho kilijitokeza katika siku mbili tatu zilizopita, lakini kwa sasa hali imeendelea kuimarika kwa maana ya kwamba ile changamoto imeanza kupungua tofauti na zile siku za mwanzo. Na isitoshe sisi Sinza A maji kwetu sio tatizo, tatizo ni kama hivi ikitokea changamoto, lakini muda wote 24 hours maji yamekuwa yakipatikana. Lakini pia niwashukuru, mmekuwa ni watu ambao tunashirikiana vizuri pindi tunapoijiana katika matatizo mbalimbali, mmekuwa mkifika.
Na huduma ya maji imekuwa tatizo. Jana siku nzima hakukuwa na maji. Taarifa tuliyopata kutoka DAWASA imesema kwamba kulikuwa na tatizo la umeme, kulikuwa na marekebisho kwenye mtambo wa Ruvu. Mpaka leo asubuhi ni mwendo wa saa 4 ndio huduma imerejea tena. Kwa kweli kwa vizuri.
Hali ya maji kwa siku hizi mbili tatu, kipindi cha nyuma kidogo yalikuwa hajatoka kama siku 3, tulikuwa tumeshapewa taarifa, lakini nashukuru Mungu sasa hivi maji yanatoka kwa wakati na maji yanatoka kwa wingi. Huduma ya sasa hivi kutembelewa na DAWASA kuhusiana na maji, sio wananchi tumepokea vizuri. Nawashukuru DAWASA kwa kutupa maji safi, maji yasiyokuwa na matatizo yoyote.
Kwa kweli tunapambana kuhakikisha kwamba wananchi wetu katika maeneo yetu yote wanapata maji, especially kuzingatia kipindi hiki ambacho kulikuwa kuna changamoto chache za umeme na hapa na zingine za low pressure, lakini tunajitahidi kupambana usiku na mchana kuhakikisha maji yanafika. Kwa mfano maeneo kama ya Ubungo, maeneo ya Lego, Sinza, cha kuhakikisha tu kwa wananchi kwamba punguzeni pressure, kwa sababu sisi tupo na nafikiri wengi mnatuona mtaani, tunahakikisha kwamba maji yanafika na asubuhi, mchana, jioni namba zetu za simu zinapatikana na tunafikika hata ofisini kwetu mnaweza kufika kutufikia ili kujua kwamba hali ya maji inaendeleaje, na sisi tupo tunafikika, wala hakuna shaka. Swala la maji linakaa sawa na tupo ili kupambana. Tunashukuru sana.